Nyonge sana leo.
Ni furaha ambayo iliyozimwa.
Ni nini hiyo? Imezimwa na nini?
Ni furaha iliyozimwa na mtani amezima furaha.
Imezimwa na nini? Na maji na upepo.
Kitu cha kwanza ni wape hongera, wamefanikiwa lengo lao waliokuja nalo, wamefanikiwa. Lakini yote kwa yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mimi natoka salama, naenda nyumbani. Naamini kwamba viongozi wa Simba wameligundua, wametizama matatizo ya timu yetu, watarekebisha. Basi tujipange kwa ajili ya ligi na michezo mingine ya klabu bingwa.
Fiston Kalala Mayele msimu uliopita mechi kama hii aliweza kuwafunga goli moja, lakini na leo karudia tena amewafunga goli mbili. Unamzungumziaje Fiston Kalala Mayele?
Ni striker mzuri katika position, siwezi kumzungumzia vibaya, ni striker mzuri, amekaa katika position, amepata nafasi na amepata ushindi. Lakini yote kwa yote niwape hongera watani, niwape hongera. Lakini
Unahisi watani zenu leo walikuwa bora ni wapi na nyinyi mlikuwa dhaifu wapi mpaka akaweza kuwafunga?
ubora wao ni katikati. Katika kiungo kidogo sisi tulikuwa sio bora sana, na ndio maana unakuta mipira mingi ilikuwa inapitishwa, inawapa shida mabeki wetu kwa ajili ya kuwakaba watu wenye mbio kama Mayele nini. Lakini amini kwamba mimi nimpe nafasi kocha wangu na nimpe nafasi nzuri kwa sababu ndo mechi yake kubwa ya pili. Amini katika Simba Day pamoja na hii, basi aangalie jinsi gani ya kufanya. Amini next game tutafanya vizuri. Mimi naamini kwamba Simba wameona matatizo yako wapi.
Kiwango cha Aziz Ki leo umekionaje? Anaweza?
Kwa sababu ameshinda, lakini ni kiwango chake ni cha kawaida kama unavyomuona Okwa na Okrah. Kwa sababu ameshinda, lazima mtu yote aliyoshinda anapewa kitu cha juu. Lakini sijaona kwamba ana kiwango kikubwa cha kumpita Okrah au Okwa. Ni kiwango cha kawaida ambacho sio kile cha kusema kwamba Aziz Ki anatisha kivile, hapana. Ila mtu aliyoshinda kila siku anapewa ushindi.
Bado usajili unaendelea, dirisha bado halijafungwa. Unatamani timu yako isajili eneo gani ambapo leo umeona madhaifu makubwa?
Mimi timu yangu sijaona kwamba ina pengo la kusajili, ila ina pengo la kurekebisha. Kocha ameangalia mchezo, ina pengo la kurekebisha kwa sababu wachezaji waliosajiliwa naamini ni bora zaidi, isipokuwa tu position tu hazijakaa vizuri. Mfano beki ya kulia uliona kidogo ililuzu au vibana, kuna watu walikuwa wamechoka katika mchezo, itakuwa sababu ile ni benchi la ufundi tu ndio kazi yao, pamoja na management nzima waangalie wapi tumekosea. Lakini niwaambie tena viongozi wa Simba, tuwe serious katika mechi za dabi, tuwe serious katika mechi za mtani. Sisi mara nyingi sana tunakuwa serious katika mechi za kimataifa, hatupo serious sana na mechi za mtani. Naamini kama userious tunaofanya katika mechi za kimataifa na kama tunaofanya katika mechi za mtani za dabi, lazima wakae. Isipokuwa viongozi wa Simba hatufanyi, pamoja na mashabiki pamoja na management nzima hawapo serious katika dabi, tupo serious katika mechi za kimataifa. Hilo nalo ni jambo moja ambalo linatumiza sana sisi mashabiki. Tunajitoa, tunakuja uwanjani, tunashangilia mwanzo mwisho kwa ajili ya timu yetu ipate ushindi, turudi na furaha. Lakini kidogo hatupo serious, hatupo serious. Yani ndio hicho.
Baadhi ya mashabiki wa Simba nimezungumza nao, wengi wao wamekuwa wakimlalamikia refa Elisasi. Wewe unazungumziaje? Amechezeshaje leo?
Refari ana mapungufu ya kibinadamu na ni kweli ametukosti kiasi fulani, lakini mimi naamini kwamba masweka yangu kwamba angeshinda goli lingekataliwa, pia ningelaumu zaidi kwamba refa amekataa goli, lakini hamna goli ambalo refa amekataa, isipokuwa refa ana mapungufu yake tena makubwa tu ambayo watu wengi wameyaona. Hayo siwezi kuyazungumzia kwa sababu sina utaalamu wa kuzungumzia sana masuala ya mchezo wa ndani, hayo nawaachia wachambuzi.
Dejani una vipi kiwango cha Dejani? Ya tarehe 8 aliingia dakika kama 10 mpira uweze kuisha. Alivyogusa mpira watu wakasema mpe muda. Leo unaonaje? Bado aendelee kupewa muda?
Ya, ana mechi ya pili na naamini kwamba tuliona bado hajazoea hali ya hewa ya Dar es Salaam pamoja na Tanzania kwa ujumla. Mimi naamini anapopewa muda yule ni striker mzuri. Baba, kama unajua mpira muangalie vizuri, utajua yule ni striker mzuri.
Kama hali ya hewa Dar es Salaam hajaiweza, Manungu na Sokoine je, atapaweza?
Hatujakosea. Ukimpeleka kwenye baridi ndo hatari kwa sababu ndo sehemu zao walizotoka. Hizi sehemu za joto nazizungumzia. Kwa hiyo yule mzungu apewe muda na Simba pia ipewe muda, kocha apewe muda. Kuna vitu kidogo vya kurekebisha. Narudia neno la mwisho, tuwe serious katika dabi. Watani wanakuaga serious sana na hizi dabi.
Pole sana Spider, utakumbuka nyumbani leo.
Asante sana, asante sana. Amini mimi ni shabiki mkubwa ambaye naimili miemko mikubwa sana. Sio mechi hizi tu, mechi zote huwa nakuja na narudi nyumbani. Siwezi kusahau kwangu. Na nitafika vizuri na sasa hivi nitawakuta nyumbani watani wamejaa, lakini nitawapokea na nitawapa maji ya kunywa.
Shukrani sana.
Amina.
Woyo woyo woyo. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Aya cheche. Mamjumbe. Kula gwala. Na masela. Kula gwala. Tanzania.
Gwalabet.